Mpira anaicontrol Chama. Mwalimu yote anayekuja anatakiwa ajue mfumo wetu sisi ni mfumo ambao tunamtegemea Chama. Chama anaamua matokeo. Kwa hata kama amekuja mwalimu anatakiwa aendane na mfumo wa Chama. Hata kama na mfumo wake, mfumo wake yeye ameona una au mswiti Chama, yeye ndo anatakiwa akamvae yule Chama. Kama ameshindwa hilo atoboe wiki mbili yule. Umeelewa?
Lakini mmepata matokeo.
Matokeo sio sababu. Wale wako pungufu Mbeya City, si ndio? Wako pungufu lakini wametuchezea sie mpira. Tuna shida ya backline. Backline hachezi kwa rhythm. Hautawa yule yani hayuko comfortable kabisa na mpira. Anze Kennedy, mwalimu wa Juice, ni mgeni basi aangalie wale ule Mgunda na Matola. Umeelewa? Sasa kama wategemea wale wategemea unamweka Chama nje leo. Chama yule, Chama bro, Chama yule ana change mpira.
Game changer yule.
Chama anajua afanyeje. Chama anarudi nyuma, anachezea nyuma pale, anaanzia kwenye kiungo namba 6 anaenda mbele. Yule ndo Chama. Chama anajua mdau nifanye nini, mdau nifanye nini. Umeelewa? Hata kama tumeshinda sio sababu. Hii itatuharibia kila kitu kwenye mpira wetu. Mimi nimemaliza.
Shukrani.
Raha ya mpira uchezwe, ushindi sio tatizo, mpira hujachezwa kabisa yani. Angalia mambo ya City na yani mpira unakaa mpira kama vile wao ndo wako nyumbani, wao ndo wako facility, lakini uko na kadi nyekundu, lakini angalia mpira unavyochezwa. Sisi tumepata hizo goli mbili tatu sijui, lakini tunarudi tuna delay, tunapoteza muda kana kwamba tumechoka, tunaomba game iishe, si ndio? Sio Simba ya zamani, sio Simba ile tunayojua sisi. Mpira utakao uchezwe. Cheza mpira biriani, chezwe mpira bana.
Kipi ambacho sasa unawaambia uongozi kipi?
Mimi uongozi nachowaambia iboreshe, yani timu iboreshe, waangalie kuna wapi kuna tatizo. Timu tunayo, si ndivyo? Tukichana na injury kidogo hapa tatizo ni madogo, lakini timu tunayo, waangalie wapi pa kuboresha, waboreshe timu.
Kwako unaona shida ilikuwa ni Chama au shida ilikuwa ni kocha?
Tukianzia kwa Chama, tatizo la shida inaanza kwa Chama. Chama sio kutoka. Yule Chama ni game changer. Chama kama vipi angekuwa hata namba 10 pale, awe free player. Yule free player anabadilisha mchezo. Si shida inaelewa, lakini anamtoa dakika za kwanza kabisa. Unajua kumweka Kibu Denis, unajua kumweka Kiombo. Tulikuwa kuna lazima ukae striker wawili.
Kwa namna ambavyo unaona kikosi kimecheza, unahisi kabisa ya kwamba tatizo haswa lilikuwa ni kumkosa Chama ndani?
Mimi nahisi tatizo ni kwamba ni Chama, lakini kwa upande mwingine ni kwamba wametoka safarini jana, leo wamecheza game, lakini sidhani kama ni sababu hiyo. Lakini kocha amekosea sana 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 kumtoa Chama. Kakosea sana kumtoa Chama.
Vipi umemwona Kibu Denis yule aliyekuwepo wa zamani na huyu umemwonaje?
Yaani Kibu Denis leo sijamuona kabisa, ni kama sijamuona kama ameingia uwanjani, sijamuona kabisa yani. Nasikia alipewa zawadi kule alipokuwa kuna sijui zawadi alipewa zawadi ya nini? Sina shaka zawadi ya nini?
Kocha anasema alifurahishwa naye mazoezini.
Kwenye nini? Hapo unaona anachokifanya?
Mazoezini.
Labda kwenye mazoezi kesi kwenye wewe unavyofanya mazoezi kwenye mpira uwanjani ukionyeshe, si ndio? Utuonyeshe mashabiki. Kule ni nyuma ya pazia mazoezi. Na sisi tuko utuonyeshe sisi huku. Utuaminishe kweli bana huyu kabadilika. Kocha kambadilisha. Alipewa zawadi ni haki yake sababu tumeona mabadiliko, lakini hakuna chochote na amezidi kuharibu zaidi. Kama anasema uongo, si ndivyo?
Kwa namna unavyomuona sasa kocha, labda kipi akibadilisha ili asiendelee kuwakwaza wana Simba?
Mimi nachoona, nachomshauri kocha, nataka nimwambie kocha, yeye cha kufanya bana, ajaribu kupata ushirikiano wa karibu kwa makocha waliopo wasaidizi, Mgunda na Matola. Anaweza akampa mbinu ambazo zikawa ni sahihi. Tulivyokuwa na Mgunda, ulikuwa unaona pira biriani linapigwa, pira linatembea na mnapata ushindi mnono. Mara mwisho tumepiga mtu goli 6, sio 7. Ushindi mnono mzuri na mpira una enjoy, unafurahi. Ndio raha ya mpira hiyo. Sasa leo angalia sasa kikosi kilichoanza namtoa Chama. Kweli mimi nilikuwa nashauri kocha apate ushirikiano wa karibu sana kutoka kwa makocha wasaidizi wake wale.
Aliwakuta.
Ndio watambadilisha sana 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 sana.
Umeliona goli la pili ambao Mbeya City walipata?
Ndio nimeliona vizuri.
Vipi, unamlaumu nani?
Hapo ni makosa na ni kumlaumu golikipa, lakini makosa yanatokea. Ni makosa yanatokea kabisa. Mimi simlaumu, ni makosa ambayo yanatokea kwa kila mchezaji. Yeah.
Lakini kikubwa kocha anatakiwa ajifunze kupitia makocha aliowakuta.
Atakuwa apate ushirikiano kwa wale wenzake. Mimi labda na wewe kwa upande mwingine unaweza kukuta labda yeye kocha hataki kuchukua ushauri kutoka kwa wenzake. Mimi naamini Mgunda ni mzuri sana sana sana. Kwa upande wangu mimi nilikuwa hata Mgunda alikuwa anafaa kuwa kocha mkuu. Tukaendelea tukapata kimashindano, tukaenda kimashindano, tukaenda mbali zaidi. Nilikuwa naamini hivyo. Lakini sasa tayari uongozi mshaleta kocha mwingine, lakini mimi bado na imani sana na Mgunda sana sana kuliko maelezo. Wewe mwenyewe ni ushahidi. Tangu ameingia mimi ameshinda mechi karibia zote, kadraw, kafunga si mechi moja tu. Zingine ana draw anashinda. Na mpira mnauona, mnafurahi, mna enjoy. Tumempenda sana Mgunda, na zidi tunampenda sana sana sana. Mimi namshauri kocha mkuu achukue yani ushirikiano wa karibu kutoka kwa kocha Mgunda.
Kaka, maoni yamefika.
Asante boss.
Shukrani.